Mtumba imekuwa balaa kidogo kwa sababu hakuna mtumba inatoka ng'ambo ikikuja Kenya, ilisimamishwa. Zile zenye ziko Nairobi saa hii ni zile mbaya mbaya zenye ukifungua inakata pesa yako. Alafu pia wauzaji wale matajiri wetu wa Gikomba wamechukua advantage juu hakuna mzigo inakuja. Zile mavitu mbaya mbaya zenye ziko kwa mstore wanatuuzia bei kali, hata ukifungua mzigo huwezi kulipa. Sisi wafanyabiashara wa chini tumeathirika sana pakubwa kabisa.
Ukiagiza mzigo yenyewe kama hujaiona ni ngumu sana kuweza kusema kama hiyo mzigo iko sawa ama haiko sawa. Kwa hivyo sasa wewe unaagiza tu mzigo inatoka huko inakuja, ikikufikia labda sio mzigo yenye ulikuwa unatarajia. Sasa tumepata ugumu sana. Ingekuwa mzuri sana rais angetuachilia ili sisi wenyewe tuweze kusafiri, tuende tufike tuone mzigo na tuchukue tukuje naye.
Sisi raia wa chini tumenyimwa uwezo wa kuijua ni vitu gani zenye ziko ndani. So sisi tunatarajia lolote litakalokuja liwe kama litakuwa la kusaidia mwananchi wa chini kama mimi Bernard ambaye nafanya biashara yangu hapa ya mtumba kwa njia mzuri, yakuwe hivyo.
Ya BBI hapa Kenya imetushinda kwa sababu hata tujui BBI ni kusema nini. Ilikuja badala wakae chini wafunze mwananchi wa kawaida inasema nini, wameenda tu kusema wanataka kwenda referendum, wanataka kukimbia huku na huku, na hatuelewi kabisa referendum nini, BBI inasema nini.
Ni muuzaji ya mboga Chepkube na nyanya. Sasa kusema ati mambo ya BBI mimi simjui. Mimi najua tu sukuma yangu na nyanya peke yake. Eli waseme watuelezie BBI ni nini, tuwezi kusema tu kitu yenye tujui.